Na ukweli ni kwamba baada ya matokeo ya mechi ya Dar es Salaam ile, maneno yamesemwa mengi kidogo, vitu vimesemwa vingi, kwa sababu watu wetu mara zote hawaangalii namna ya mchezo ulivyokuwa, wanaangalia matokeo tu. Yaani hata mcheze vibaya vipi, mkishinda hamna mtu atauliza kitu chochote. Hata yanayosemwa kuhusiana na watu kutosupport Taifa Stars na wanasupport Simba na Yanga peke yake, yote yanabadilika. Mkishinda mechi mbili tu mfululizo, uwanja unajaa ule, na mnaona maneno yote yanabadilika kwenye social media, utasema nyinyi mmekuwa timu ya Ujerumani ama Brazil hivi. Kwa hiyo hili liko mikononi kwenu. Sisi tunaandaa AFCON 2027 na mimi ningependa na naamini tutakubaliana kwamba tunataka kwenda kuandaa AFCON 2027 tukiwa tumeshiriki na 2025. Yaani kwamba twende tukaandae AFCON wakati AFCON iliyopita hata kuqualify tulishindwa. Hiki sio kitu ambacho sisi tunataka kukiona. Naamini tunakubaliana kwenye hili jambo. Lakini pia kila nikiliangalia lile kundi letu, sisi Kongo, Ethiopia na hawa mabwana tunaocheza nao leo, na timu mbili zina qualify, sioni kabisa kwamba tunaweza kuzuiwa tusiqualify pale. Yaani katika timu mbili zinazotakiwa hapa, si hatuwezi kuzitoa timu mbili hapa tukabaki. Hilo jambo halitakiwi litokee. Na mimi sio mtaalamu wa mpira kama nyinyi, naangalia mpira maisha yangu yote, lakini siwezi kuwafundisha technicalities kwamba kuna nini cha kuwafundisha hapa, kilitakiwa kufanya hivi au kocha ungempanga nani. Mimi nimekuja kuwatia moyo, kuhakikishia ya kwamba serikali yenu inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan iko na nyinyi bega kwa bega. Sasa nina salamu. Salamu nilizonazo zinatoka kwa Mheshimiwa Rais. Tuko kwenye hatua za awali, lakini tunaenda kupigania kushiriki AFCON ya mwakani Morocco. Salamu zimepitishwa kwa Dr. Damas Ndumbaro, na ni kwamba mkiqualify, tukaqualify kwenda AFCON ya Morocco mwakani, kuna milioni 500 mezani. Hii personal welfare ni jambo moja, lakini nyinyi mna future kwenye mpira, mna mambo mengi ya kufanya na huu mpira, na hili mkilifanikisha ni miongoni mwa mambo ambayo yanakwenda kuingia kwenye record zenu. Kwa milioni 500 utaitumia itakwisha, lakini hili la kuhakikisha kwamba tuna qualify kwa mara nyingine na tunakwenda Morocco kujiandaa kuandaa AFCON 2027 liko mikononi mwenu.
Na shukrani nyingine kwa serikali yetu yote kwa ujumla kwa support yote ambayo wanatuonyesha. Mimi kwa niaba ya wachezaji wenzangu ningependa kuondoa hofu regardless matokeo ya mchezo wa kwanza. Naamini vijana wote wako sawa na wako tayari kupambana na kuweza kuqualify AFCON inayokuja. Tunashukuru sana na tunaahidi tutaqualify AFCON inayokuja.